Niambia nikifika kwa njia, sijui niteme mate hii kwenye tairi. Waliniambia Kanaiza naishi. Ah, watoto wangu hawajui tu mimi mama yao sijui Nairobi. Hii Nairobi manyumba ni makubwa makubwa, kila mafenzi zimewekwa mpaka mawaya nitajua ninaenda. Waliniambia kwa Kanaiza nipite na hii njia. Ama alikuwa anasema dhububu ni. Hai mako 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 mako. Mako mako, Nairobi nyumba ni kubwa kubwa, hata huwezi jua ni wapi umeambiwa uende. Hey, wacha nitembee, naweza kutana na mtu huku kwa njia. Aniambie nilikuwa tu lazima nione msichana wangu. Hey, Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Chapati za mama leo ni tamu aje. Amepikako leo tamu. Wah, mama. Mama, narudi huko.
Nairobi, Nairobi. Msichana, habari yako?
Mzuri.
Nipatie tu chapati.
Haya ni kidogo.
Nilikuwa napiga joke. Msichana, mimi naitwa Mama Kanaiza. Nimetoka Ushago kule kunaitwa Vihiga Western. Niko na msichana yangu anaishi hapa anaitwa Kanaiza. Aliniambia tu asubuhi, mama, ukiamka fuata tu njia hivi straight, utaona tu ghorofa kubwa kumeandikwa juu Plaza. Anaishi msichana anaishi hapo. Sasa nimetoka huko kwote Kibera, nikiangalia hata sioni. Unaweza kuwa umejua hiyo nyumba, hiyo njia.
Hiyo njia. Ati inaitwaje?
Inaitwa Plaza.
Plaza.
Mm.
Plaza. Plaza.
Mm.
Jina ingine?
Aliniambia tu mama, ukienda tu hivi unaweka tu mate kwa mkono hivi, unachapa tu katikati, mali mate itaanguka. Sasa nimechapa mate ikaanguka huku, lakini ameniambia ghorofa inaitwa tu Plaza.
Plaza.
Mm.
Hakuna jina ingine?
Hakunipea kwa jina nyingine, imagine.
Sasa
Mm. Mtoto yangu nisaidie, naweza potea.
sutulia nini?
Nasikia nimetulia.
Unaweza hivi.
Ehe.
Hii kona.
Mm.
Alafu uende hivi.
Umesema nipige hii kona hivi niende hivi.
Alafu
Eh.
kuna
Eh.
ghorofa ingine iko hapo mbele.
Hapana msichana, hapana, hapana. Ah ah.
We mama, unaona, sikiza, enda hivi. Tunataka njia.
Yeah, nataka njia.
Utangoja nikule chapo, si ndio?
Hapana, hapana msichana. Msichana, mimi mama yako huwezi nipea kwa tu heshima.
Itabidi ngoja nimalizie chapo.
Mimi naongea tu na wewe, wewe unakula tu vyapati, unakula vyapati, unakula vyapati.
Sikiza mama, sikiza.
Yaani unaona mimi mzee wangu anipikiangi chapati huko nyumbani.
Sikiza mama, eh.
Eh.
Umetumwa, eh?
Ah, sijatumwa.
Umetumwa.
Mimi nimekuuliza tu njia. Yaani hata nikikuuliza njia wewe unakula tu, unakula tu, kazi ni kukumumunya tu. Mwa, mwa. Wewe hujui kama kuna watu wengine kama sisi tuliamka asubuhi kama tuko na njaa. Ama unaona venye nimejaajaa hivi unaona tu mimi nimeshiba.
Sasa mama, chakula yangu na njia imetokea wapi?
Hapana. Mimi nimekuuliza tu njia, ungeniambia enda hivi. Yaani mpaka ukule ukule. Na nilikuomba kwanza chapati ukaninyima.
Unaona, hii ni kidogo hiyo sitosha.
Mm.
Wenda hivi ukifika pale.
Wacha nikuambie msichana mrembo kama wewe. Eh? Nikikuangalia mbele uko mrembo, nyuma uko mrumba. Msichana mrembo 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 mrembo. Unatembea na chapati kwa njia ukikula.
Eh.
Hai, mako mako mako.
Mama, mama.
Hata kwetu ijaifanyika hivyo. Yaani msichana mrembo kama huwezi pika chakula kwako, chapati yenye umenunua pale njiani, chapati zenye zinapikwa, mtu anatoa maholo anafanya tu amemwaga ndani, amesugua chapati, imeshinda pale, vumbi imeanguka kwa machapati, wewe ndio unakula, unakuja kuniringia nayo hapo kimumunya. Mwa, mwa, mwa. Mimi mama nimesimama ninakungojea unionyeshe njia. Msichana, hizi chapati zenye watu wanajikunanga hivi kwa makwapa, eh? Watu wanajikuna kwa makwapa, wengine wanachukua pesa, hata hiyo pesa wanaweka kwa mfuko, wanakufungia chapati hivyo.
Kai.
Uchafu yote hii yenye mnakulanga kwa barabara Nairobi ndio unataka kuniringia nayo ukinionyesha njia.
Ndio maana napata tamu hivi kwa. Tamu.
Eh? Hakuna hata kama ni tamu msichana, wacha nikuambie, msichana mrembo kama wewe ndio maana hamupati mabwana. Mnatembea kwa njia mkikula mkikula ni kama mahali kwenye sikia.
Sikiza, sikiza mama, sikiza. Sikiza. Utapotea, utapotea na hakuna mtu atakuonyesha njia. Hata mwenye kula chapo kama mtawazimuka barabara, sawa? Utapotea, enda, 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 enda. Utapotea, enda, enda.
Hey! Hey, angalia venye hebu angalia venye kinazungusha matako kama zile nyani za kule kwetu Kaimosi.
Utapotea,
Kai! Yaani msichana mrembo ukiangalia amepaka mdomo, akitembea anafanya tu hivi. Na anakula chapati kama tumbili juu ya mti mwenye anakula ndizi ati Kai, wasichana wa Nairobi mnakosa mabwana. Ndio unashindwa mtu anaishi single house. Kumbe ile single house yenye mtu anaishi ndani. Amekosa bwana juu ya kutembea kikura. Anakula tu chapati hivi na hivi. Hizi chapati zenye watu wanachoma kwa jua kutoka asubuhi mpaka jioni zimejaa vumbi nka. Watu wanatembea wakimumunya wakimumunya, ndio wanashinda wametupia hapo watu hapa ma flying toilets. Hai! Yaani kuonyesha tu njia inakuwa ni ngumu. Msichana anakula tu ati mama. Yaani kamutu kamekonda kanakula na hakanoni. Yaani ni kama hizo hewa zote kanavuta kakikula chapati zinaishianga tu kwa choo. Kamekonda kakitembea kananizungushia. Hey, wasichana wa Nairobi. Hey, mako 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 sijaiona hii. Kama Nairobi ni watu kukulanga vyakula vya barabara. Msichana mrembo unatembea na chakula tu unakula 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 kwa barabara. Yaani hata tabia hauna. Watu wenye walifunzwa hawakufunzwa tabia na mama zao. Ndio wanatembea na kwa barabara na vyakula wakikula. Yaani hii Nairobi ile maajabu ninaona haki ya Mungu. Hata ile ya Musa ilikuwa afadhali. Ai, ai, tabia ya kutembea kwa njia ya watu mkikula kama makuku, mkikula kama manyani. Hai! Ah, ah. Ruchendo ruho ndaigeze bana. Oh, ruchendo. Ndiye ruchendo sitanga. Tendo.
Mama.